Kiaomba Mungu pardon pour ses fautes, mazambi zako na kuombea watu wengine. Ile ndio itakuwa nakuwa intention yetu ya kabambi. Ndio utakuwa nakuwa mbele ya Yesu na ile ombi moya, et l'union fait la force. Wakati utakuwa mbele ya Yesu na ile ombi moya, itakuwa na nguvu. Utakuwa nakiomba pardon kwa mazambi yetu sie peke, tunaomba pardon na kwa mazambi zinapatikana mulimwengu. Leo mavita inakuwa ya mingi, makufuri inakuwa ya mingi, mauaji inakuwa ya mingi, na wale wanafaka vile na mingi washaka sahau hata jinsi Mungu anakuwa. Alafu sie tutakuwa na kama Mungu, basi Mungu uguse hata roho zao, uguse hata roho zao. Na mara na mara tunakuwa tunasema tuko wa Kristo, lakini saa zingine hatuwezaki kuishi hata ule Ukristo jinsi sisi peke tungekuwa napenda tukuishi. Kila mtu anajua kwa akili yake aseme Mkristo mzuri kumbe anakuwa hivi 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 hivi, lakini ukaangalia jinsi unaangalia kama Mkristo mzuri, hatuwezi kuishi vile jinsi tunapangaka Mkristo mzuri, na tunajua hata kuba tena kwa Mkristo mzuri iko ndio kwa mlololo wamekukanyaka sawa, umenikanyaga, okay, hapana, ile nalo tena mie hapo. Leo Yesu alisema kupiga kuume unaja na kushoto na umenikanyaga kana kanyaga na kumguu pale la hapana. Siku tulisikiaga na siku ya vendredi sasa Yesu anampa kofi ya ha sasa kama nimesema mbaya unioneshe kwa nimesema mbaya, lakini kama nimesema mzuri unanipiga juu ya nini papa? Unanipiga juu ya nini? Nauliza. Unaporeklame droit yako Ukristo kuwa mara moja hivi yuma yuma. Kule kwetu mwingine shaka bibilia mshamba yetu mara makosa na ni Mkristo wa siku ya tatu ya majivu sita sawa, lakini c'était mal parti. Hii unakaa reklame huko msalaba majivu na mimi unatuma tokokea na mimi huko msalaba pale majivu leo watu wana. Padiri mambuzi zilibia acha tubana. Sio wote wa Kristo. Hapa padiri huko makari hapa unakulipa kwe. Ulipe kwa mkiuno mshe. Mambuzi shabia ulipe. Kuréclamer droit ya mtu haikukuwa munaife. No, no. Unajua droit zako na unajua madevoir zako. Même si unaweza finir kupardonner, mais mwenyewe unaonyesha mtu tuseme chenye ulifanya ni kosa. Unaweza finir kupardonner, mais kumbe mtu asione mke nilimwonea njui, hapana. Unaweza kuonyesha mtu pale ni kosa. Leo kuile yote yenye tunafanya mazambi na tunajua wala na hatujui, ni sharti kuomba pardon. Kujiombea pardon kwanza na kuombea pardon watu wengine. Alafu tunafanya namna gani si? Parce que adoration Eucharistique haiko mazambi ya kusema ya mingi. Donc normalement kama padri umebie diacre bien mtu kama unabadili unazivaa wala kama hata mwenyewe peke bila badili unapaswa vaa. Mnafika mkanisa mko tabernacle mfaa adoration, mnatia nyimbo ya kuabudu, chant d'entrée. Voilà. Après mnatia silence ya méditation. Silence. Silence. Hii wakati ya kimya ni wakati ya kila mtu anajitia mbele ya Mungu, anaongea na Mungu. Kuabudu ni ile kwa vile ilisema unafika mbele ya Mungu, unajishusha na kisha unaanza ongea na Mungu sasa, fara fara, unaongea naye. Na mara na mara kuna wale wengine wenye kupiga magoti akishabakia hapa, kwa wengine wenye habari yake mkimya wakati wa mrefu, akakaa mkimya wakati wa mrefu na misinzia wala deja na manja waza kuvingine vingine, unakuwa naye mule mwa adoration kesho yuko Beni na yuko fasi nyingine, niko fasi nyingine. Alijiconcentre tu mkaminute kamoya akajua kwenye aliachana na maombi yake. Kuliko kunaambia yeye na amehasi Mungu na basi uone. Leo yeye anaingia kule anakia jikuta kie. Ushi kulikuwa wanacheza roho nyimbo mtushimama okay. Na hata kama aliachana maombi yake wapi. Bado wanakuwa. Alors ya maana dans tout ça est que parle. Mwingine anasemaka aseme c'est vrai.
Unapataka vya kuomba kwe aseme haikusema mambo mimi napataka. Kuna wengine masiku mimi nakuya, ndio mimi nafika pale, mimi naangalia Yesu naye ananiangalia, ile inanitosha. Mimi nafika pale, mimi napiga magoti, mimi namwangalia naye ananiangalia. Kwa sababu anajua hata nikuwa besoin mbele kumuomba. Na ule mtoto bado tunamwambia vile juu yeye na ni mkulima.
Mungu unafanya nini? Unajishusha. Na nisema hata mtu anaweza kuwa anaweza abudu bila kupiga